Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa siku njema ya leo ambayo amekwenda kutuneemisha kuonekana mbele za uso wake na kuonekana machoni pa watakatifu wake. Jina la Bwana lisifiwe. Tunaongeza tena kuzipeperusha salamu zetu kwenu wapendwa mnaotufuata katika kikundi hiki cha Jesus is Coming Soon. Bwana Yesu awabariki, Bwana Yesu awe pamoja na sote kwa ujumla. Jina la Bwana libarikiwe, kwa maana tumejikuta tu wazima tukipumua pumzi yake bila kutoa ushuru wowote ule. Jina lake litukuzwe. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametujalia majaliwa yake tena ili tuweze kuingia kwenye kazi yake kwa kusema neno lake. Nalo neno ambalo tutakwenda kulizungumzia kwa siku ya leo, tutazungumza kuhusu neno ambalo linatuonyesha namna ya kumkaribia Mungu. Maana neno la Mungu ndilo linatuongoza namna twaweza kumkaribia Mungu. Neno la Mungu linatuambia tumkaribie Mungu, tuende mbele za Mungu kwa kutetemeka. Njoni mbele zangu kwa kutetemeka. Ila tena neno la Mungu halikuishia hapo, linatuambia tena tuende mbele za Mungu kwa ujasiri, kwa maana tunaye muombezi anaye tuwakilishia maombezi yetu au maombi yetu machoni pa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia twende mbele za Mungu kwa kutetemeka, twende mbele zake kwa kuogopa. Pia linatuambia tena twende mbele za Mungu kwa kuimba. Na tena neno la Mungu linatuambia twende mbele za Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia katika neno mara moja. Tutaanza kuangalia katika kitabu cha Waibrania sura 4 mstari wa 16. Tusome mara moja. Waibrania 4:16 inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neno la Mungu limetuthibitishia ya kwamba yatupasa kukikaribia kiti cha rehema ambacho ni kiti cha Mungu mtakatifu. Tusikikaribie kwa lejaleja, tusikikaribie kwa udhaifu, tusikikaribie kiti cha neema kwa kudhoofika, bali tukikaribie kiti cha Mungu ambacho ni kiti cha rehema kwa usujaa, kwa ujasiri, kwa kujua kwamba sisi ni wana wa mfalme aliye juu ya wafalme wote. Sisi ni wana wa Mungu. Amen, amen, amen. Neno la Mungu limeturuhusu, limetufundisha kabisa wazi kwamba tukikaribie kiti cha neema kwa usujaa, kwa ujasiri. Yaani sio twende mbele za Mungu tukihofuhofu tu. Mahala pengine inatuambia twende mbele zake kwa kuogopa, kwa kutetemeka. Tena Biblia yenyewe tena inatuambia kwamba tusiishie hapo kwa kutetemeka tu, lakini twaweza kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri, kwa usujaa, kwa kuaminia ya kwamba tuko tunaenda mbele ya Baba yetu kumuonyesha na kumwangazia mahitaji yetu ili apate kutujibu. Yaani tusiende mbele za Mungu tukiwa tumevunjika moyo, tusiwe tunazoea, tusiwe wazoefu wa kwenda mbele za Mungu tukiwa tuko hoi, lakini tuende kwa ujasiri tukijua ya kwamba yeye mwenyewe amesema, ombeni lolote kwa jina la Yesu mtapewa, bisheni lango mtafunguliwa, ombeni mtapewa, tafuteni kwangu mtaona. Oh, yes.
Tafuteni kwangu mtapata. Sorry. Ni mida mibaya ya usingizi hii, ndio maana tunatoa miayo, samahani. Alafu neno la Mungu lenyewe limetuagiza namna twaweza kujishika, namna twaweza kumkaribia Bwana Yesu, namna twaweza kwenda mbele za Mungu bila hofu, bila utishio, bila kuyumbishwa, bila kudhoofika. Yatupasa kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri, ili tupate katika ujasiri huo tupate nguvu ya kumweleza shida zetu, tupate nguvu ya kumweleza matatizo yetu, tupate nguvu ya kumweleza mahitaji yetu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yesu asifiwe wapendwa. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wafilipi sura 2 mstari wake wa 12. Tuangalie neno la Mungu linatuelekeza namna gani. Wafilipi sura 2 mstari wa 12 unasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Amen. Yatubidi wakati unaofaa na wakati usiofaa, wakati wowote ambapo tukijua kwamba tunaye muombezi anayeyawakilisha maombi yetu mbele za Mungu, basi tujue kuenenda katika hali ya kuogopa na kutetemeka kwa kuweza kutimiza wokovu wetu. Twende kwa kuogopa na kutetemeka kwa kuulinda wokovu ambao uliomo ndani yetu. Maana tuwatambua ya kwamba wokovu tulionao tusipoushika kwa kujua ya kwamba yule aliyetupatia huu wokovu aliutupatia kwa gharama kubwa. Hii ndiyo itatusababisha kuushika wokovu kwa namna itupasayo. Hii ndiyo itatupatia nguvu ya kushika wokovu kwa ujasiri. Maana kitu cha thamani mtu huogopa sana asikishike hovyo hovyo, leja leja, leja leja, kisije kikadondoka na kupotea au na kuharibika. Ndiyo maana Wafilipi imetuambia ya kwamba basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, tuwapashwa kutii, tuwapashwa kumtii Kristu Yesu siku zote, wakati wowote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo. Utimizeni uokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Amen, amen. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Esther. Tuangalie hapa Yohana wa kwanza, samahani. Tuangalie kitabu cha Yohana wa kwanza sura 2 10 na tutasoma sura 2 mstari wa 2. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Yohana wa kwanza sura 2 mstari wake wa 2 inasema hivi: naye ndiye, acha tuanze kwa mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristu mwenye haki. Naye mbili, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Ukijua ya kwamba Yesu alikuja kutupatanisha sisi na Mwenyezi Mungu, utaenda kwa ujasiri machoni pa Bwana, maana unaye avoka wako, tunaye avoka wetu ambaye ni loya wetu, anaye turepresent, anaye tusimamia mbele za Baba na kutuombea, ambaye tena Roho wa Mungu anaomba kwa kuugua. Ndivyo Biblia inasema, anatuombea kwa kuugua kusikoelezeka. Amen. Kumbe sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo, hakika tuko laki, tuko waheri, kwa sababu tunaye muombezi wetu Yesu Kristo ambaye ni kipatanisho chetu na Mungu. Mahali mambo yanakwama, yeye huyapengamua na kuyaweka sawasawa. Na vivyo hivyo eti Roho Mtakatifu hutuombea naye machoni pa Baba kwa kuugua kusikoelezeka. Yaani hapa tuna maavoka wawili au tuna waloya wawili wanaotukamilishia maombi yetu ili kwamba mahitaji ambayo tumeyaweka machoni pa Mungu yapate kujibiliwa. Amen. Amen, amen. Hii ndiyo inayotupatia tumaini. Hii ndiyo inayotupatia matumaini yasiyo na mwisho, kwamba hata kama sijajibiwa, bado ninaye muombezi, bado ninaye avoka, bado ninaye lawyer ambaye yuko na nitetea, yuko na niombea kwa kuugua ambako mimi siwezi kufikiria, lakini yeye anaufikiria ule uuguzi wa kuniugulia machoni pa Mungu. Hapo unapata ujasiri wa kwenda mbele za Mungu, maana unajua kwamba unasimamiwa na lawyer ambaye anaugua visivyoelezeka. Amen. Amen, amen. Amen. Ati Yesu Kristo mwenye haki, ajuaye haki yetu, ajuaye nini tunataka, huyu ndiye amefanyika kuwa ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Amen. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba ati mwenye haki wangu hata kama akianguka mara saba ataamka tena. Amen, amen. Kwa sababu hata kama tunaweza kushindwa, hata kama tunaweza kuwa tumemtenda Mungu dhambi, lakini tunapokumbuka, tunaporejesha mawazo yetu nyuma na kukumbuka na kufikiri na kutafakari na kujua na kuelewa kwamba yuko mpatanishi ambaye alisimama katikati yetu na Mungu, ambaye alimpatanisha mwanadamu na Mungu. Hapo ibilisi hata anaweza kukandamiza chini kwamba umeshamkosea Mwenyezi Mungu, basi kwako hakuna chochote ambacho unaweza kukipokea tena, maana umekwisha kumtenda Mungu dhambi. Ila unapotafakari kwamba Yesu ndiye mpatanishi kwa dhambi, si mimi tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Hapo unapofikiri tena na kutafakari neno hilo, unapata ujasiri wa kurudia machoni pa Mungu, unaenda na autorite, kwa sababu unajua loya wetu ni Yesu, tetezi wetu ni Yesu, muombezi wetu anayetuombea kila itwayo leo, aliyetupatanisha na Mungu yupo mkononi pa kuume pa Baba Mungu. Na hiyo inatupatia sisi wana wa Mungu tuliyemwamini Yesu Kristo kwamba yeye ndiye njia itakayotufikisha kwa Baba Mungu. Pasipo yeye hatuwezi kumuona Mungu. Pasipo yeye hatuwezi kufikiria lango la Mungu. Lakini tunapokumbuka kwamba yeye ndiye mpatanishi wa wanadamu na Mungu, basi hata kama shetani alikuwa amekubonyeza chini na kukudanganya, hapo unajikutumua na kusema hapa siwezi kubonyezwa chini tena, maana ninaye loya wangu, Ninaye mtetezi wangu, ninaye muwakilishi wangu anayeniwakilishia mahitaji yangu machoni pa Mungu. Na hiyo inatupatia kuwa na fear, na hiyo inatufanya kuwa fierte, inatufanya kuwa na ujasiri, na hiyo inatufanya sisi wana wa Mungu kuwa na uzito ndani ya wokovu, ndani ya imani ya kumwamini Yesu Kristo. Hiyo inatufanya kuwa wajasiri mbele za Mungu, machoni pa Mungu, kwa sababu tuko fier na Yesu wetu, kwa sababu tunaye muombezi wetu, tunaye mpatanishi ambaye anayeona tumejivuruga katika matope ya dhambi, anatukumbuka kwa ile damu aliyomimina Kalvari, anatutakasa tena. Anasema, njoo mwanangu, usihofu, njoo, mimi niko hapa kwa ajili ya kupatanisha na Mungu. Hii ndiyo kazi iliyonileta ulimwenguni, ili kwamba wenye dhambi nipate kuwaosha, nipate kuwakirimia damu yangu iwasafishe, nipate kuwapatanisha na Mungu Baba. Amen. Tumalizie katika kitabu cha Esta sura 4 mstari wake wa 16. Tutasoma kitabu cha Esta sura 4 mstari wa 16. Inasema hivi, Esta 4:16 inasema, uende acha tuanzie kwa 15 ndipo tutamalizia kwa 16. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai. 16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Amen. Huu ndio ujasiri Esta aliyoutumia kwenda mbele ya mfalme kinyume cha sheria. Huu ni ujasiri mkubwa sana huyu mwanamke aliutumia. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba kwa Waebrania 4:16 eti twende mbele za Mungu kwa ujasiri. Esta naye alionyesha kwenda mbele za mfalme Ahasuero kwa ujasiri. Akasema, neno hili limenibariki sana na kunifurahisha. Akasema, tutafunga mimi na wajakazi wangu siku 3 mchana na usiku, hakuna mambo ya kukula, na kama ni kuangamia na niangamie. Amen. Huu ni ujasiri mkubwa wapendwa, ambao unatuhimiza sisi wana wa Mungu kujua ya kwamba kumbe kwa ujasiri unaweza kupokea yale ambayo yalikuwa magumu, ambayo ulikuwa naona kwamba hayawezekani. Maana tunaye Mungu anayegeuza vile visivyowezekana, yeye anaviweza. Ikiwa kama Mungu ana uwezo wa kubadili usiku kuwa mchana, unaona kuna tatizo lolote Mungu hawezi kuweza kulitatua? Ni nini nayo kuuliza mwana wa Mungu naye nisikia, ili usimame kwa ujasiri kama hivi huyu mwanamke Esta alisimama kwa ujasiri, akaona maisha yake ni kama vile hayafai, kwa maana alikuwa na hitaji kubwa zito ngumu. Akasema kama ni kufa basi na nife. Sikiliza ujasiri huu, ili na wewe usimame kwa ujasiri mbele za Mungu, mwambie Mungu, kama ni kufa na nife, lakini ninatamani nione majibu yangu kutoka mkononi mwako. Na utaona mkono wa Mungu ukikujibu, na utaona mkono wa Mungu ukikugusa, na utaona mkono wa Mungu ukikufunika na kukukinga na kulinda na kuweza kuonekana kuwa majibu yetu. Karibie Mungu kwa ujasiri. Tujue kumkaribia Mungu kwa ujasiri, ili kwamba apate kutupatia haja za mioyo yetu, ili kwamba aweze kutimiza haja za mioyo yetu. Neno la Mungu linatuambia na kutufundisha tuombe kama vile Esta alivyoenda kwa ujasiri kinyume cha sheria. Mfalme Ahasuero akampa haki yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwako wewe unayenisikia, Unapochukua fursa ya kwenda mbele za Mungu, usiache adui kukuponda na kukubonyeza chini kwamba haufai, haufai. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Yesu. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Yesu ndiye anayetutetea. Roho Mtakatifu ambaye Yesu Kristo aliyetuachia ndiye anayejua kuyalenga maombi yetu mbele za Mungu. Kumbe kwa hiyo usiwe na hofu, karibie Baba, karibie Mungu, yeye ni mzazi mzuri. Karibie Mungu, muonyeshe shida zako, mwambie shida zako, huku ukiwa na ujasiri wa kusema kwamba Yesu ni mpatanishi wangu mimi na Mungu. Maana kuna kipindi kingine shetani anaweza kukudanganya akakuonyesha kwamba wewe ni mwenye dhambi, umefanya hili na lile, lakini mwambie yuko aliyenipatanisha mimi na Mungu, ambaye aliyafuta makosa yangu na dhambi zangu zote. Kwa hiyo simwache shetani kukuzoea na kukuonea na kuzidi kukubonyeza chini, maana unapojua kwamba unaye mtetezi aliyejitoa uhai wake kwa ajili yetu, hapo utaenda kwa ujasiri na shetani hata kuzoea na shetani atawewezeka. Basi Mungu atusaidie ili tujue kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri, tumuambie yale ambayo yanayotuliza, tumuambie yale ambayo tunayohitaji, tumuambie mahitaji yetu kwa ujasiri, kama wenye kuamini kwamba sisi ni wana wa Mungu mtakatifu aliye hai, ambaye tuliopatanishwa na Yesu Kristo. Amen. Mungu wetu atusaidie ili kwamba tuende mbele za Mungu kwa ujasiri kama alivyoenda Esther mbele ya mfalme kinyume cha sheria na akapata kibali kwa mfalme. Ni kwa sababu gani? Hakutetemeka, hakuogopa, lakini alisema kama ni kufa na nife, lakini bora tu nipate lile ambalo ninalolitaka, ni bora nipate jibu ambalo ninalitaka. Kama ni kufa na nife, kama ni kupona na nipone. Lakini Bwana anayejua ujasiri uliomo ndani ya mioyo ya wanadamu kwa kumkaribia, alimpatia Esther mkono mzuri kwa mfalme, akapata kibali. Naye mfalme akamwambia, unataka nini Esther? Hata nusu ya nchi nitakupa. Esther akapata kibali machoni pa mfalme kwa sababu alijiamulia yeye mwenyewe, kama ni kufa na nife, lakini mpaka nifikirie hiki ambacho ninakitaka. Na Bwana akampa kile ambacho alikuwa akitaka, akaokoa familia yao, akaokoa jamaa lao, akaokoa taifa lao. Na yule adui aliyekuwa akimtisha na kumuwewezesha ndiye alikwenda kutungikwa kwenye mti. Basi na wewe unayenisikia, ikiwa kuna yale ambayo yako yanakushutumu, yanakubonyeza chini kwamba hutajibiwa, hutapokea majibu yaambie hayo masauti machafu kwamba yuko Kristo mpatanishi wangu na Mungu, ambaye alifia dhambi zangu, akafia na dhambi za ulimwengu wote. Haijalishi wewe ni mpagani, haijalishi wewe una muonekano gani, lakini jua kwamba mpatanishi ni Yesu Kristo ambaye alifia dhambi za ulimwengu wote. Ukijua hilo, ukigundua hilo, shetani hata kuonea tena, shetani hata kudanganya tena, shetani hata kubonyeza tena chini. Na wewe ukienda mbele za Mungu kwa ujasiri, jua utapokea majibu yako, kama vile Esther naye aliweza kuenda kinyume cha sheria, lakini akapokea majibu yake kupitia ule ujasiri aliosimama nao, akasema kama ni kufa na nife, lakini bora nifikirie hiki ambacho ninakitaka. Basi haya ndiyo tulikuwa nayo, tukaona ni vyema tuweze kuchangia kwa ajili ya kukumbushana kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri, kwenda mbele za Mungu kwa kunyenyekea pia, ili tuweze kupata majibu ya mahitaji yetu. Mungu wetu atubariki, Mungu atusaidie kwa neno hili, libaki kwenu na kwangu. Shalom, shalom.